Hello Tanzania, mambo vipi? Kwa majina naitwa Yusta Paul, ni Mtanzania lakini kwa sasa naishi Germany. Napenda kuifuatilia Mkoi TV Online kwa sababu Mkoi TV Online ni channel pekee inaweka simulizi ya maisha ya watu, lakini pia simulizi ambazo zinafundisha. So please tembelea Mkoi TV Online na usisahau kushare, kucomment, na ili uwe wa kwanza kupata matukio usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mkoi TV.
Asante sana. Mi kwanza nishukuru sana EFM kupitia kipindi chao, kipindi ambacho kiukweli kabisa kama unasikiliza haja kukuta unaona kama kinaburudisha, lakini pia kwa upande mwingine kinaelimisha, na ndio maana basi mimi nikaona nifunge safari kutokea Mbeya kuja mpaka hapa ili Watanzania wenzangu pia waweze kufahamu kile ambacho mimi kimenikuta. Kiukweli ni mkasa ambao kwa hali ya kawaida ukimpata mtu mwingine inaweza kuwa ni balaa kubwa sana ambayo mimi amenipata. Ndio maana basi nikaona nifike hapa EFM ili kuweza kutoa ushuhuda ili watu wengine pia waweze kufahamu mambo ambayo duniani yanaendelea, especially hapa Tanzania. Yeah. Mimi kwa ujumla nimesoma primary pamoja na sekondari Morogoro, na baada ya pale katika masuala ya kutafuta tafuta risk na nini nikaajiriwa Mbeya. Basi wakati nafanya kazi hapo Mbeya nilikuwa kama nani pale, nikiwa kama manager, lakini kielimu mimi nimesoma Morogoro pale, lakini sekondari nimesoma pale Forest cha kwanza mpaka cha sita, na baada ya hapo ndo nikaenda chuo, kutoka chuo na nikaenda hapo Mbeya ndo nikaa kama manager sasa. Na elimu yangu ya chuo nilipata pale Arusha, kuna chuo kinaitwa Arusha Institute of Accounts, na baada ya hapo nikawa nimemaliza pale elimu yangu ya chuo, nikawa sijapata bado kazi. Nikawa najihusisha na kampuni moja inayofanya masuala ya utalii ya. Nikawa nipo naye pale. Wakati na nimejishikiza pale, akatokea dada mmoja alikuwa ni family friend, kwa tunaishi pamoja jirani hivi, ambaye mimi nilikuwa nimepanga naye anakaa upande wa pili. Kwa hiyo tukawa marafiki sana. Baadaye dada akaenda akapata mtoto, lakini baada ya kupata mtoto ikaonekana kwamba yule mtu ambaye alikuwa amezaa naye kama alimtelekeza hivi. So mimi kwa sababu nilikuwa rafiki yangu sana na alikuwa kiukweli ni binti ambaye ukimuona mashallah alikuwa ni mzuri na nini anavutia. Basi kwa sababu ya ukaribu wetu sana na mimi kipindi hicho nilikuwa sina mtu, tukajikuta tumekuwa wapenzi, na hatimaye baadaye nikachukua jukumu kufanyaje la kumuoa. Kuna binti fulani ambaye mrefu mweupe, unajua tena Wambulu wanavyokuaga alikuwa ni mrefu hivi mweupe, amejazia jazia fulani, yani ni mwanamke ambaye mimi nilikuwa namuhitaji, yani ni mwanamke ambaye alikuwa wa ndoto zangu kiukweli kabisa. Ndio maana nikavutika na yeye kiukweli. Ni binti ambaye hata akipita hapa kwa mwanaume yoyote yule lazima ampende. Kama watu wanavyosema ukipenda bogo unapenda na ua lake, kwa sababu ya uzuri wake, hata kama alikuwa na mtoto pia, lakini kwa bado kama mwanamke ambaye ni mzuri, na of course na mimi kutokana na uzuri wake pia ukanivutia, na nikaona sikujali swala la mtoto, sababu mtoto sio ugonjwa, mtoto ni baraka. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, nikawa naye kwa familia yangu ya. Baadaye pale Arusha, kwa sababu ile kazi nilikuwa nafanya haikuwa permanent, nikaona bora ni apply kazi, sababu nimesoma na vyeti ninavyo, moja ni apply kazi. Nika apply kazi Mbeya pamoja na Dar es Salaam. Lakini baadaye majibu yakawa yametoka kote kote fresh. Dar es Salaam nilikubaliwa, nashukuru Mungu, na Mbeya pia nilikuwa nimekubaliwa. Ila kwa sababu ikabidi nimshirikishe mwenzangu sasa ili nijue kwamba twende wapi. Lakini mke wangu alinishauri kutokana na mazingira kwamba akaniambia mazingira ya Dar es Salaam na Arusha ni kitu ambacho kukizoea kwa ngumu kidogo, ila Mbeya na Arusha kidogo inafanana kutokana na hali ya hewa. Kwa hiyo tukaenda, mimi akanishauri tufanye niende zangu wapi, nikafanya kazi Mbeya. Fika pale Mbeya, nashukuru Mungu, ni kampuni ambayo nimefika pale ambayo sipendi kutaja jina hapa, walinipokea vizuri sana, na mtu ambaye nilikuwa naye karibu mno kwa kipindi kile ambacho nafika pale alikuwa ni Muhasibu wangu. Kwa kweli nilifurahi na mazingira pale, kweli nikaona kabisa kwamba hayatofautiana sana na wapi na Arusha. Na mke wangu pia alikuwa amefurahia, especially na mtoto pia tulikuwa naye alikuwa ile mazingira ameyapenda. Mimi furaha yangu ilikuwa nilipenda kuona mke wangu na yule mtoto, sababu tayari nilikuwa naona kama mwanangu, wote wakiwa na furaha. Kwa kweli ofisi ilikuwa nzuri, bosi wangu pale kuanzia mkurugenzi na wafanyakazi wenzangu wengine, ma managers ambao nimewakuta pale, mwenyewe pia nilikuwa kama manager pia, na yule Muhasibu wangu. Lakini Muhasibu alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Muhasibu alikuwa rafiki yangu sana na ndiye mtu ambaye pale kama mwenyeji wangu pia alikuwa. So baada ya kazi tulikuwa tunapata nafasi pia kuweza kutoka pamoja na yeye kwenda sehemu mbalimbali, unajua kwa sababu tunaenda labda kwa hiyo kuna maeneo ambayo alikuwa anafahamu, mimi nilikuwa siyafahamu, kwa hiyo alikuwa ananitembeza kama mwenyeji wangu. Kwa sasa tulikuwa kazini na kwa kama Muhasibu wangu, tukitoka nje ya kazi akawa kama rafiki yangu, lakini pia mwenyeji wangu kwa pale Mbeya. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea pamoja huku na kule. Ikafika kipindi akawa rafiki yangu sana mpaka nyumbani kwetu. Sasa mimi naenda kwake, yeye anakuja kwangu na vitu kama hivyo. Yeah. Basi katika urafiki wetu Ikafika kipindi sasa tukawa tushare mambo na kila mmoja akawa amemzoea mwenzie, kama kwa tofauti yote anakuwa anamgundua haraka sana. Sasa siku hiyo niko naye, lakini alikuwa kama vile kuna kipindi kama siku mbili tatu hivi tukatoka kazini tena nikawa hatutembei pamoja, unajua. Kwa sababu mimi napenda sana kucheza pool table na yeye tena na yeye anapenda pool table, lakini kipindi sasa ikawa hatuendi kucheza pool table kupoteza muda mtu kama hivyo. Kwa hiyo akawa bado mnyonge na nini, kile nikamuuliza nini tatizo bwana, akawa kama ananificha siku ya kwanza, akanificha siku ya pili pia hivyo hivyo akawa, lakini akawa hana raha hata kwa ofisini. Yeah. Lakini huyu bwana nikirudi nyuma kidogo, huyu bwana yeye alikuwa huyu Muhasibu ambaye ni pia alikuwa rafiki yangu. Yeye alikuwa ana mwanamke lakini alimpangia sehemu nyingine na yeye akawa anakaa sehemu nyingine. Nijaribu kumshauri sana kama rafiki yangu, kwa nini usikae naye? Akasema bana bado kidogo mambo, alafu mambo ya hela tena, si unajua watu wenye hela na nini. Nikaona sawa, kwa sababu nisimuingilie sana maisha yake mengine binafsi. Sasa kuna siku moja nakumbuka ilikuwa ni usiku, simu ikawa inaita, nimelala. Huyu nani? Kuangalia saa kama saa 8 naenda kama dakika 15 20 hivi. Nikapokea, bwana vipi, mbona usiku sana? Akaniambia bwana naomba nikupitie hapa na tatizo. Tatizo? Akaniambia eh. Ikabidi nishtuke mke wangu bwana huyu ule rafiki yangu ambaye ni Muhasibu wangu pia ananipigia simu akaniambia kwa kweli nenda, labda inawezekana kweli ana shida. Kama sasa tunafanyaje? Basi nakupitia hapo sasa, kwa sababu alikuwa na gari wakati huo. Ambaye nakupitia hapo, nikamwambia sawa, haina shida. Kweli bwana, kama kwenye sana kama dakika 20 hivi akafika, kwa gate nikafungua, akaniambia bwana sikiliza, tuondoke. Lakini pale nikimwangalia alikuwa hayuko sawa, yani alikuwa kama mtu ambaye kachanganyikiwa hivi, yani hayuko sawa, yani obvious. Kwa hiyo nikaona anyway, kwa sababu ni usiku, tatizo bwana tuondoke. Ikabidi nikamwambia wife funga mlango, funga gate kwenye gari, tukaondoka. Tukatoka pale kwangu tukaelekea sasa tukaenda mpaka mitaa ya Kabwe. Kwa nyuma kuna sehemu jamaa kapaki gari kama amepiga full light mbele kuna gate. Akaniambia umeona ile gate pale mbele? Nikamwambia nimeiona. Mimi pia nikishakuwa na mimi pia nilikuwa na hofu wakati huo, sababu nilikuwa sijui nini ambacho kinaendelea. Jamaa alikuwa tu kwenye gari hatukuzungumza toka tumetoka pale kwangu mpaka nafika kwenye hapo Kabwe kwa nyuma. Nikamwambia umeona ile gate mbele? Nikamwambia nimeiona. Nikamwambia basi pale nani bwana, mimi ndo sema ambaye nilikuwa nimempangia yule mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye, ambaye nilikuwa nimempangia hapa, lakini ninavyoongea naye sasa hivi huku ndani yuko na mwanaume mwingine ambaye mimi rafiki yangu. Nikamwambia kashtuka kidogo, umejuaje? Akasema mimi na upelelezi wangu nitafanya upelelezi wangu, lakini pia kwa jamani nimeweka kwa ajili ya upelelezi, lakini leo amenithibitisha kwamba kweli yule mwanamke jamaa yangu atembea na mwanamke wangu ambaye nimempangia hapa. Hivi ninavyoongea na wewe yuko ndani. Sasa nataka hapo unisaidie tuingie huko ndani. Mazingira pale ya pale kwenye ile nyumba kuna geti, lakini ndani pia kuna mbwa. Ushanielewa? Alafu ni mbwa anakaa ni mkali. Lakini pia kitu kingine mimi unajua masuala kufumania kitu kingine huwezi kujua jamaa kajipangaje kule ndani. Kwa hiyo nikawa nimeingia hofu kidogo, nikamshauri bwana, kama vipi tuchukue polisi tuje nao hapa ili tuweze kwa nini. Akaniambia polisi bwana, hapana, mimi naingia. Nikamwambia hapana, tusifanye hivyo, huwezi kujua huyu jamaa ndani yukoje, umeelewa? Japo ndio rafiki yako, lakini huwezi kumjua upande wa pili. Unajua kila binadamu ana upande mbili, ana two sides, ana hii ya wema na nyingine ya ubaya. Ubaya wake huwezi kujua mpaka pale itakapotokea tatizo. Nashukuru akanielewa, tukaenda polisi, tukafika polisi pale nako pia kama unavyojua polisi wa Tanzania bwana, akatuzingua zingua pale na nini, lakini baadaye baada kukaa nao sawa, mnajua tena vile akubali, tuka polisi pale, tukafika mpaka sehemu ya tukio. Tufika pale pia afande akasema tugonge, lakini jamaa akasema hapana, tukigonga hawa tutawashtua. Mimi naruka geti. Afande akaniambia kuna mbwa mnaka. Akaniambia huyu mbwa mimi kanizoea na mimi ndo nimepanga hapa, na huyu mbwa mimi ndo nimemleta hapa kwa ajili ya ulinzi wa hii nyumba. Basi sawa, sisi tukabaki pale nje, akaruka geti taratibu akaingia ndani. Kwa yule mbwa yule jamaa anaonekana anamjua, akamchukua akaenda akamfungia kwa ajili ya usalama wetu sisi pia. Akaenda akamfungia, akaja akafungua geti, tukaingia. Tulipoingia mle ndani, afande akagonga mlango. Dada akashtuka kwamba huyu mbona anagonga mlango moja kwa moja kwenye geti kapitaje pitaje. Kamuuliza nani? Akamwambia mimi askari polisi, tumekuja hapa tuna vitu kidogo tunafanya fanya uchunguzi maeneo haya, na kipindi kile mbele ilikuwa hali sio shwari, unaona. Kwa hiyo dada akafungua mlango, alikuwa na kanga tu. Ile kufungua mlango ndo akakuta mimi nimekaa na yule jamaa yake. Kwa kweli mwanamke alishtuka sana. Baada ya kushtuka tukaingia ndani, kuingia ndani, yule baba akamwambia mimi nimekuja hapa na wasiwasi, ndani kuna mtu. Mwanamke alikataa kata kata kwamba ndani kule hakuna mtu. Yule askari akamwambia basi kama hakuna mtu na unathibitisha hilo, tuingie, muingie, huyu si mtu wako? Akakiri ndio mtu wangu. Basi mwacha aingie ajiridhishe ili aweze kuondoka, kusiwe na shari hapo. Kweli bwana kaingia, lakini dada alikuwa na hofu sana. Ingia mle ndani bwana, kwa sababu naye alikuwa na yeye na unajua yale mapepe nini kama wenge hivi, akawa anaangalia faster faster huku kule huku kule, akasema kweli hakuna mtu. Lakini yule askari akamwambia hebu angalia, hebu angalia vizuri, kuna sehemu kama hujaangalia, angalia chini ya viungo vya kitanda, kwenye makabati kabati na sehemu nyingine. Bwana kweli akaangalia angalia, wakati anaangalia mlango kwa umerudishwa hivi. Basi wakati anaangalia nyuma ya mlango akamwona kweli yule jamaa, mimi mwenyewe nilikuwa sijamuona. Jamaa alikuwa amejibana, yani hata kupumua sio kama alikuwa anapumua, yuko tu na kibox. Ndo jamaa pale aliumia sana sana, akapata kama frustration hivi, akakaa chini, akapoteza nguvu. Yani kiukweli ni tukio ambalo lilikuwa gumu sana. Mimi Sasa nilikuwa mfariji yule bwana kwa wakati huo. Na mwanamke pia na yeye akawa naye amepoteza kabisa ile amani. Umeona? Kwa hiyo pale kama vile huzuni ukawa umetawala kwa ile eneo. Basi baada ya tukio mpaka kutokea, ikabidi tuondoke pale turudi nyumbani. Kwa sababu ile haraka ilikuwa nzuri, nikaona huyu asiende kulala kwake. Nikaenda naye kwangu kwa sababu nilikuwa nimepanga upande mzima. Fika pale kwangu akalala pale mpaka asubuhi. Asubuhi ikabidi tukae pale kama familia, mimi, wife, mtoto pamoja na yeye. Tukajaribu kumshauri kwa sababu ilikuwa weekend siku ya pili hatujaenda kazini. Jaribu kumshauri vile ambavyo inawezekana. Akasema sawa bwana, nimekuelewa na mimi mwanamke anaachana naye kabisa. Ni kweli aliachana naye, lakini hakuwa na raha wala amani yoyote kwenye moyo wake. Alikuwa mtu fulani ambaye muda wote alikuwa na huzuni na nini, kwa sababu alikuwa analipa pale, unaona bwana, karibia miaka miwili mfululizo alikuwa anamlipia na kodi pale kwa kama 400,000, 450,000 kwa mwezi, sababu ilikuwa nyumba nzuri na alikuwa anampa kila kitu ambacho mtu anatakiwa kupewa kama binadamu wengine ili aweze kuishi vizuri. Kwa hiyo kitu kilikuwa imemuumiza na alikuwa anampenda sana, na kitu kilikuwa imemuumiza sana sana sana. Lakini pia mpaka akaja akakumbuka ushauri wangu kwamba bora angekuwa anaishi naye mambo yale yasingetokea. Lakini kabana labda haikuwa Mungu akupanga. Kweli akawa ameachana naye. Baada ya kuachana naye bwana, maisha yake sasa akawa ana maisha mengine. Kwa hiyo baada ya kuachana na yule sasa, urafiki mimi na yule bwana baada ya kukaa naye tena na vile kumshauri ili awe sawa, urafiki ukawa umeongezeka maradufu. Sasa tukawa kama vile familia, yani tukua kazini ni bosi wangu, lakini tunavyorudi tunavyokuwa nyumbani tena kwa sasa more than a friend. Akawa anakuja kwangu muda mwingi, akawa anakuja kwangu pale, muda mwingine tunakaa tunakula pamoja, tuna enjoy na mke wangu na nini na mtoto. Kwa hiyo ikawa mimi na mimi kwa kipindi hicho pia nilikuwa nikisafiri safiri na mkurugenzi wangu, mara Uganda, mara tumeenda huko tumeenda huko, kutokana na kazi zetu pale ofisini. Kwa hiyo ikawa yule bwana mimi nikata kama niko pale nyumbani sipo, yeye na baba bwana, wewe pale nyumbani kwako, yule mwanamke mimi shemeji yako ruksa kwenda pale. Kwa hiyo ikawa tujenga mazoea ya hivyo yani. Lakini wakati huo mke wangu mimi alikuwa ana elimu ya form 6, ila tu baada ya kupata mtoto na nini hakuendelea na masomo mengine ya chuo, lakini alikuwa na wastani wake kwenye vyeti vyake, kwa wastani mzuri wa kuendelea na vyuo. Kwa nikaona kwamba kwa nini akae tu nyumbani na alikuwa bado ni binti mdogo. Nika basi akajaribu kuapply chuo, akapata chuo hapa TIA, ikampasa Dar es Salaam wakati tunaishi Mbeya. Nikaona unajua maisha ni elimu na maisha ni kusaidiana. Ina maana kwamba yeye kama atasoma chuo akipata kazi pia tutakuwa tunasaidiana. Hata siku mimi nikikosa ugali, yeye analeta ugali pale nyumbani. Kwa hiyo nikaona na hizi kazi huwezi kujua kuna kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo nikaona sawa, basi sawa mpango kwa tunafanyaje? Ikabidi aka apply chuo TIA hapa Dar es Salaam, akaja huko Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya masomo. Lakini kabla sijamruhusu, moyo ulikuwa mzito kwa kweli. Ikabidi yule rafiki yangu nishauriane naye kwa sababu ni mtu ambaye tunashare mambo mengi na yeye pia mimi nishamshauri vitu vingi, akaniambia bwana, ile swala ni la muhimu, mwache tu wife akafanyaje akasome. Kwa hiyo na mimi nikaona kwa sababu tayari tushoka kama familia na ile ambacho kanishauri pia kama kime make sense, nikaona sawa, ngoja nimruhusu mke wangu aje asome. Kwa hiyo safari ikaanza kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Kuja basi ikabidi mimi baada ya kupata chuo kwa Dar es Salaam pate yeye, ikabidi nikaongea na bosi wangu, nikamwambia bosi, mimi naomba nimsindikize wife kwa ajili ya kwenda kusoma chuo Dar es Salaam. Kwa hiyo nitaka kama wiki moja kule kumtafutia, kumwekea mazingira sawa. Kweli nikafika Dar es Salaam, kufika Dar es Salaam tukafikia hoteli, tukakaa kama siku mbili tatu hivi kutoka madalali na nini, tukapata nyumba maeneo ya Kinondoni pale, maeneo ya Kinondoni studio kule kwa nyuma hivi, tukachukua upande mzima pale, nikamwambia mke hapo umepapenda? Akasema nimepapenda. Nikaona sawa, tukalipia pale, tukanunua vitu. Nakumbuka tuna furniture kadhaa kadhaa, vile vitu muhimu tu kwa ajili ya kitanda na nini na nini, TV, yani siku hiyo moja tukafanya shopping moja kubwa tu kwa ajili ya vitu vya ndani, furniture na nini, nikamwekea pale. Mimi nikalala kwa siku ya pili, na mimi nikafunga safari nikarudi Mbeya, na yeye tayari akawa ameanza masomo yake rasmi Dar es Salaam. Basi ikabidi nikarudi zangu Mbeya kuendelea na kazi kama kawaida, nikakaa kama siku mbili tatu hivi, ikabidi sasa nikaonana na jamaa yangu, tukashauriana kama inabidi pale tafute mfanyakazi kwa ajili ya kumwangalia mtoto pale nyumbani. Kwa hiyo tukapata mfanyakazi, basi iko pale nyumbani kwa ajili ya kumwangalia mtoto. Wakati mke wangu anaendelea na masomo huko Dar es Salaam, tunawasiliana kama kawaida na maisha mengine yakawa yanaendelea. Sasa baadaye, baada ya kupita kama wiki mbili tatu hivi, nikaona yule jamaa yangu amerudiana na yule mtu wake ambaye alimfumania kule maeneo ya Kabwe. Sasa kwa sababu unajua bana, mapenzi huwezi kuongea chochote, ikabidi tu nyamaza. Siku nimemkuta naye kabisa, yuko naye na nini, siku ya kwanza ilikuwa kama siku ya Ijumaa nakumbuka. Kwa bana, kesho kuna, kwa sababu kuna sehemu watu tunaenda kupata kinywaji weekend. Kwa bana, kesho tutakaa sehemu na wife, ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo tutakuwa naye tu sehemu, hatutafanya sherehe, lakini tutakaa naye kwa ajili ya aweze kuenjoy tu. Basi siku akaniambia bana, ilikuwa siku ya Ijumaa, akaniambia bana, kesho yule rafiki yangu sasa, akaniambia bana, kesho yule wife wake yeye ambaye alikuwa walimfumania wakawa wamerudiana, kesho ni birthday yake. Kwa hiyo tutakaa tu sehemu, hatutakuwa na sherehe, lakini tutakaa tu ili aweze kuenjoy. Nikamwambia sawa, haina shida. Basi.
Basi siku hiyo kweli tukaenda tukakutana, kuna baa moja tunakutana kwa kupata kinywaji pale. Basi tukawa tumekaa pale tunaendelea kupata kinywaji, kuna kule tuna enjoy na nini na muziki pale baa ukawa unatuburudisha. Unaona bwana, kweli walikuwa hawako wako happy na jamaa kama vile kasahau kabisa kwamba alimfumia yule mwanamke. Kweli tukawa tunaenjoy pale na nini. Sasa ile baa ambayo tulikuwa tunapata kinywaji, ukienda kule chooni kuna ukuta mfupi ambao umetenganisha kati ya choo cha wanaume na wanawake. Yule shemeji yangu kila mara anainuka anakwenda chooni anarudi. Alafu kuna jamaa alikuwa amekaa meza kama ya tatu kutoka sisi. Alikuwa amekaa pale. Na yeye alikuwa amekaa na jamaa zake tu. Umeona bwana. Basi yule bwana wakati dada yule shemeji yangu wakati anakwenda kule chooni na yule bwana dakika mbili piti jamaa anainuka anakwenda kule chooni. Mimi kwa kuwa nilikuwa busy na kwenye ile meza pale sikuhisi kama nilikuwa nahisi kitu, lakini baadaye nikawa sijahisi kitu chochote kile. Ikabidi kwamba labda kawaida, si unajua pale na magani na nini na mimi wakati huo tena kinywaji, si unajua vile. Nikawa nachukulia tu sawa, haina shida. Lakini jamaa wangu alihisi kitu. Umeona? Alikuwa amehisi kitu. Ghafla naye dada yule shemeji yangu akaenda chooni. Akaenda kule chooni na yule bwana naye dakika mbili nyingi naye akasema hebu subiri kama dakika mbili nakuja. Na akaenda kule chooni. Kumbe bwana wakati anakwenda kule chooni ule ukuta kwa mfupi ambapo mtu akiwepo huko na huko mnaweza mkaonana, kuna mtu akawa anapeana namba za simu na yule shemeji yangu sasa. Jamaa afika pale akafumia tukio, akaanza kuonyesha nini? Ugomvi. Akamkunja yule jamaa. Umeona? Yule jamaa kuna huko mimi sina habari, akaja mdu wewe. Jamaa kwa kana hapa anapigana kule chooni. Anapigana chooni, nikaenda kule. Nafika pale kutakuwa jamaa amekunjana na jamaa wanapigana. Lakini sasa kitu ambacho mimi kimenishangaza ni kwamba jamaa ana complain kwamba kwa nini unachukua namba kwa mke wangu? Wewe ni nani? Unaelewa? Lakini kitu ambacho cha ajabu ni kwamba shemeji yangu na yeye anamshambulia yule jamaa yangu tena. Nini kimetokea kama shemeji kwa na wewe nyamaza kimya, huyu mshamba sio nini? Maana fulani ambayo dada unajua dada wanakata sasa hivi. Zile kama kashfa fulani. Sasa jamaa amemkunja jamaa, yule shemeji yangu anampiga makofi yule jamaa yangu, anatai kitu sio kizuri. Pale sasa ikawa kama vile kuna ambush, kuna kule nini, uongozi pale baa akamchukua yule jamaa yangu na nini, wakammuamulia amulia akamweka pale chini. Jamaa akasema umenizalilisha, mimi nilikuwa nimezangu chooni, sijachukua namba kwa mke wako wala nini. Jamaa akaenda polisi. Akaenda polisi, kaja pale na polisi. Kaja pale na polisi, yule bwana akawa kama vile anakataa, lakini cha ajabu tena kile ambacho tena kimenishangaza, yule shemeji yangu tena anasema ndio, mimi ndo mtu wangu, kampiga yule jamaa kule chooni bila kosa lolote. Sasa yule rafiki yangu na yeye sasa kama vile akamshukwa na bumbuazi kwamba kwa nini tena huyu yule mtu wake tena anamkandamiza. Yule shemeji yangu anasisitiza kabisa kwa sema kwamba huyu mimi huyu ndo mtu, mimi huyu ni mume wangu, lakini tabia zake za ajabu, tumekuja hapa kwa kafanya kaka watu. Yaani sasa yule shemeji yangu anamsaidia yule jamaa kutana naye kule, aliyekutwa naye kule chooni anachukua namba. Basi polisi wakapata nguvu akamchukua yule jamaa, akaenda yule rafiki yangu tukaenda mpaka polisi. Fika kule polisi, yule jamaa ambaye alikuwa anachukua namba kwa yule mwanamke akijua na mshinzi takata, mimi sina mpango na habari hizo kesi nini. Jamaa kauli zake pale baa kwa kunywa. Mimi kwa kama saa 5 hivi kabisa mimi nifanye mpango kufanya nini kumtoa mshikaji. Kana bana sasa jamaa kata yupo kule ndani akawa anaongea matambo, oh mimi naenda kumuua yule mwanamke kutoka hapa. Sio nini na nini, unaona bwana. Kabidi pale askari wakana bana askari tukomoja huyu hatuwezi kumtoa leo kwa sababu kwanza kalewa, lakini pili tukimtoa hapa inawezekana kule akaenda kufanya tukio baya Afrika sio vizuri. Ushaona? Wakati yule shemeji yangu ameondoka pale polisi. Mimi nikabaki pale nikimwambia jamaa atoke kwa sababu sikupenda yale polisi pale. Ghafla yule shemeji yangu akawa amerudi pale kituo cha polisi. Fika pale akaambiwa sio nini? Akaambia bana jamaa akaanza kuongea ndani. Akawa anazidi kuongea kwa ndani, mbona kandamuua sio nini na nini? Ikabidi askari polisi waseme bwana, yule shemeji yangu akaomba hebu mtoeni kwanza hapo nje, kwa nini msikie anavyosema. Anataka kuniua mimi? Mimi nimekuja niulie hapa polisi kama kweli yeye muuaji. Kweli polisi wakamtoa yule bwana, kumtoa pale bwana alichezea makofi yule rafiki yangu pale mbele ya polisi. Unajua ni mtu fulani ambaye alikuwa amempenda sana mwanamke na alikuwa kama na udhaifu fulani, kwa hiyo hakuweza kufanya kitu chochote. Polisi baada ya kuona ile akamwambia kwamba jamaa ana lolote. Akasema bwana hebu muende mkamalizane huko nyumbani. Tukawa tumetoka pale polisi tukarudi nyumbani. Kwa hiyo baada ya tukio kwa kweli mimi binafsi lilikuwa limenisononesha sana. Nikapunguza ushauri kwa yule jamaa kuhusiana na swala la mapenzi, hasa kwa yule mtu wake ambaye yuko naye, kwa sababu nikaona kabisa kwamba jamaa mwanamke anampenda sana. Kwa hiyo unaweza kumshauri kitu akaenda akamwambia alafu akapata ubaya. Kwa hiyo mimi nikawa nimejipunguza mno kuhusiana na swala la ushauri. Lakini kwa kipindi kile ambacho nimejipunguza, kuna siku tuko ofisini baada kama siku mbili tatu, kwa bwana mwanamke bwana akanitumia message ya matusi sana, akaniambia safari hii nisimrudie tena, kwa bwana kama vile ana la ushaona. Basi nikamwambia sawa, sasa ina shida, kwa sababu wewe mtu ambaye una hela na wanawake wapo wengi tu wazuri, unaweza kupata mwanamke yote, sawa, achana naye kwa sababu mtu ambaye anakudhalilisha kutokana na wadhifa wako. Mimi kama bosi wangu, kwa hiyo naogopa anafanya vile baa na nini, unaona, nikaona sio kitu kizuri. Kwa hiyo kuanzia hapo tukawa tu tunakutana na nini, lakini baada kama wiki moja mbele yule bwana akaanza kila weekend sasa tukawa tutoke tena pamoja. Ikifika Ijumaa tu jioni Anakula ndege, anasema anasema ni zangu shamba. Alikuwa ana mashamba yake. Akaniambia kanunua mashamba. Akaniambia ana mashamba Same ya tangawizi. Umeona? Nikamwambia sawa basi. Ikafika Ijumaa kutoka kazini tu, kuna wakati mwingine namsindikiza mpaka airport pale Songwe, anakula mwewe pale, narudi zangu nyumbani, anasema anataka anaenda kushuka Moshi, Moshi anaenda zake sana. Basi maisha kama endelea hivyo. Jumapili jioni yule bwana anarudi. Jumatatu tukutana ofisini. Kwa hiyo maisha yakaendelea hivyo, kwa weekend tutoki pamoja. Mimi nikawa nachukulia kawaida. Lakini wakati huo Dar es Salaam mimi nilikuwa naongea na mke kama kawaida. Lakini pia pale ambako nilikuwa nimepangia wife nyumba ya pili, kuna dada ambaye siku ya kwanza kuna pa kuangalia nyumba nikutana naye, ni kabila moja na mimi. Kwa hiyo tukawa kama vile dada yangu, tukapeana namba za simu kwamba bwana huyu hapa na hapa atakuja wifi yako. Kwa hiyo any case tutakuwa unanijulisha. Akanambia sawa. Lakini kwa bahati mbaya kwamba mke wangu na dada hakuwahi kujuana. Umeona? Ila yule dada kwa mke wangu anamjua kwa sababu nishamtambulisha kwamba niko hivi hivi hivi, atakuwa anakaa hapa, lakini hakuwahi kumjua. Kwa hiyo akawa na ni alikuwa busy, kwa hiyo hajawahi kukaa hata kuongea naye hata siku moja. Kwa hiyo akawa akimwona kama ametoka nje ajua yuko salama, wanasalimiana kawaida na nini, lakini hakuwahi kujitambulisha kwamba mimi yule bwana wako mimi hivi na hivi na hivi. Kitu ambacho kwa pale kilikuwa kinafanyaje? Kinaendelea. Kwa hiyo akawa ananipigia tu, nikawa na sometimes nampigia simu, bwana vipi huko mnaendeleaje? Ananiambia bwana tunaendelea vizuri. Muona bwana wifi yako anamuona hapa? Anambia namuona yupo, yuko sawa tu kiafya na kila kitu fresh, na pia naongea na wife na nini, maisha yakawa yanaendelea. Sasa kuna siku moja yule dada yangu ambaye nikwambia pale kama Wayari alinipigia simu kama saa 2 hivi, ilikuwa ni weekend. Kaka vipi? Nikamwambia safi. Hivi huyu mwanamke umeachana naye mpo pamoja? Nikamwambia tuko pamoja. Hata hivi ninavyoongea na wewe mida hii nimemfanyia muamala hapa. Akaniambia mbona kuna mtu anakuja hapa kila weekend, anakuja hapa, anaingia humu ndani, analala, anakuwa na Ijumaa anakuja hapa, siku za Ijumaa ndo anakuja. Lala Ijumaa, Jumamosi, Jumapili jioni. Wifi anatoka naye anamsindikiza tena, wanajiachia kabisa. Anamsindikiza, yule bwana anaondoka. Kaambia kweli, kaambia eh. Sasa nikawa nahisi hivi ni kweli au ni maneno maneno tu ya unajua wanawake mara nyingi hawapendani. Nikaona, kaambia sawa, ngoja nitalifanyia swala, nilifanyie ndalifanyia kazi. Lakini jinsi ambavyo nilivyokuwa nikimheshimu wife na nilivyokuwa nikimwamini, sikudhani anaweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu alishapitia magumu. Unajua, alipata mtoto akiwa form 6 na baadaye jamaa alimtelekeza. Kwa hiyo alikuwa tukaa maongezi yake anasema kwamba mimi nanishukuru sana, ananipenda sana na hawezi kunisaliti kwa sababu ni mtu ambaye nimemchukua akiwa na mtoto, na wanaume wachache sana sasa hivi anaweza kuchukua mtu na mtoto na akamsomesha pia. Hii ndio hiyo kauli ambayo mama akaniambia. Kwa hiyo mimi nikawa naamini kabisa kwamba kutokana na kauli zake hizi kwamba hawezi katokea siku eti akanitolea vitu tofauti. Kwa hiyo nikamwamini sana. Kwa hiyo ikifika weekend hasa Ijumaa ambaye anasema jamaa ndo wanakuja, nampigia ile WhatsApp call, WhatsApp video call ile, ili nione mazingira sometimes usiku labda saa, na msurprise muda tofauti tofauti, siku nyingine saa 4 usiku, siku nyingine saa 6, saa 7 au saa 8. Na anapokea vizuri tu, na ananiambia hebu onyesha chumba kizima, mazingira ya chumba, anazungusha simu na nini na nini, nenda chooni, nenda chooni na nini, lakini sioni mtu yoyote. Kwa hiyo ile kitu ikaanza kunifanya sasa dada yule anaanza kumfanya nini, kumpuuza. Muda akinipigia simu nikawa hata sipokee, naona bwana anataka kunichanganya tu na nini. Umeona, nampigia baadaye, ananiambia leo jamaa bwana leo tena yupo hapo ya. Naambia yupo yeye, ananiambia basi haina shida, achana naye. Umeona mambo ilivyokuwa yanaenda. Bwana, kuna usemi unasema usoli jua ni kama usiku wa giza. Dada yule mimi kweli nilimpuuza kabisa na nikaona kwamba mambo tu ya wanawake na nini. Umeona bwana, nikawa nimempuuza. Kumbe yule bwana zile weekend zote ambazo anasafiri anasema nenda shambani kwake Same, alikuwa anakuja Dar es Salaam, anakutana na wife wangu, analala pale, mimi nikampangia wife wangu kwanza ile Ijumaa, Jumamosi, Jumapili jioni anaondoka. Na nahisi yale mahusiano yalikuwa yameanza toka kipindi kile baada ya kugombana na yule mtu wake tulimfumania kule, kumweka karibu na familia yangu. Mimi nasafiri Uganda mara Kenya na mkurugenzi wangu, nahisi pale ndipo yalipokuwa yameanza, yalipokuwa yameanzia yale, ndio pale yalipokuwa yameanzia yale mahusiano yao. Kwa hiyo ikawa baadaye tena kuja baadaye tena alivujana na yule mtu wake tena na kugombana tena mara ya pili, nafikiri walichat tena na mke wangu wakati wa Dar es Salaam, wakawa wamekubaliana. Kwa hiyo bwana akawa kila weekend anasafiri anakuja Dar es Salaam kwa mke wangu, analala naye kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, mimi sina habari. Lakini baadaye sasa inavyo picha inavyokuwa inaendelea mbele, zile kupiga piga simu kila weekend mke wangu, afu usiku mida ambaye haieleweki eleweki, akawa amehisi kitu. Kwa hiyo akaambia bwana, sasa hivi kwanza, sasa hivi ukija tunakutana hoteli. Wakawa wanakutana hoteli fulani maeneo ya Sinza, kumekucha. Basi wakawa kumbe bwana mahusiano yao yakawa yanaendelea kimya kimya, baada ya muda kwenda, mwisho wa siku wakapeana mimba. Yule mke wangu akawa mjamzito na ule ujauzito akawa nani? Kwa yule rafiki yangu. Hiyo mke wangu kiukweli hakupenda kile kitu mimi nikijua, kwa sababu mimi sijakutana naye siku nyingi, yeye yuko huku, mimi nipo kule busy na kazi. Kwa hiyo kilichotokea yule bwana wakashauriana Mke akatoa ile mimba. Yule bwana akaambiwa basi kama ni hivyo na kutumia pesa ukafanyaje? Ukatoe huo ujauzito. Kwa hiyo wakatumiana hela, yule akatoa ule ujauzito. Lakini wakati anatoa ujauzito, mke wangu alitoa damu nyingi sana. Wakati anatoa ule ujauzito akapoteza damu nyingi sana pale hospitali, ikampelekea madaktari kumshughulikia huku na kule, lakini pia yake bado ikawa sio nzuri. Ikabidi wampime na mambo mengine, kumpima ikaonekana kwamba pia ukiacha kupoteza damu nyingi, lakini pia ni mwathirika, yani ameathirika na virusi vya UKIMWI, ana VVU. Basi kabidi akajisikia vibaya dada yule mwanamke, mke wangu akampigia simu yule rafiki yangu ambaye alikuwa anaishi naye kipindi hicho, akampigia simu, bwana mimi huku nimepoteza damu nyingi, lakini pia baada ya kupima mambo mengine mama anafanya nini na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo katika maongezi yao yule bwana akamwambia ile swala la kawaida, na ni kweli, kwa sababu sasa hivi kama tunavyoona mtu kama una VVU kuna dawa zipo na maisha yanaendelea pia. Inawezekana ukawa umeathirika lakini ukaishi miaka mingi kwa ambaye hajaathirika. Kwa hiyo bwana ile swala akalichukua tu kwa wepesi, na wife pia japo alilichukulia hivyo, lakini sasa akawa kinachompa hofu ni kwamba ile vile VVU kapata kwangu mimi au kapata kwa yule jamaa. Lakini kwa muda ambao tuko tumeseparate, akahisi kabisa kwamba atakuwa yule jamaa ndo kamwambukiza VVU, lakini pia akampa na ule ujauzito. Na kwa maongezi jamaa inaonekana kwamba siku nyingi alikuwa navyo na alikuwa anajijua. Na ndio maana basi hata maisha yake ambayo alikuwa akiishi kule Mbeya, ambapo alikuwa na pesa, lakini alikuwa hapendi kukaa na mwanamke kwenye nyumba yake. Alikuwa mwanamke anampangia, yeye anakaa mwenyewe. Kutokana na alikuwa na mfano wa mambo mengi, umeona. Kwa akapigana simu yule bwana akakubaliana aje Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuonana, wajue sasa wanafanyaje. Ushaona? Basi siku hiyo nakumbuka tulikuwa tuko ofisini, lakini bwana kama kwa vile alikuwa hana raha. Mimi nikahisi kama kawaida yake atakuwa simu zilikuwa nyingi, nilikuwa nakuja hivi anakata simu. Nikasema inawezekana yule mtu wake tena amerudiana, apendi mimi safari hii nijue, kwa sababu mara kwanza ni ndugu yangu mwanamke sio mtu wa kuwa naye. Kwa hiyo nikawa sifuatilii, najua kama kawaida yake mwenyewe atakuja tu atakaa sawa. Lakini baadaye akaniaga, bwana mimi naondoka, nimepigiwa simu kule shamba, kuna watu wamekuwa wamevamia eneo langu la shamba, kwa sababu ilikuwa siku ambayo ilikuwa sio weekend. Kaambia basi mimi niondoke jioni leo, nimeomba ruhusa hapa naondoka. Nikamwambia sawa, haina shida. Kama kawaida yake akaondoka pale, akaenda airport, akapanda ndege pale Songwe, akaondoka. Akasema anaenda zake Moshi, Moshi kisha anaelekea Same. Yeah. Nakumbuka siku ya tukio nilimpigia simu wife, vipi? Lakini alikuwa akiongea kama mtu fulani mwenye maumivu hivi. Nikamwona kama uko sawa, akaniambia bwana kichwa kinaniuma. Nikamwambia basi sawa, pole, kunywa maji mengi. Tukaongea kwenye simu, tukamshauri vitu ambavyo kufanya ili aweze kujisikia vizuri. Akaniambia basi sawa baadaye, lakini simu kama nitazima hebu nataka nipate muda wa kupumzika. Nikamwambia sawa, haina shida, utakapowasha simu utaniambia ili tuweze kuzungumza. Akaniambia sawa. Yule bwana akafika Dar, na akafika Dar kama kawaida yao, kuna hoteli yao ambao wanaona pale Sinza, mpaka ifika sasa akawa amezoeleka kama mtu na mpenzi wake. Kuja pale kwenye hoteli, akafika pale akafika kwanza wife kabla jamaa. Fika pale alikuwa ana raha kabisa, alikuwa na mawazo mengi sana, unaona yeye anafikiria ni destination yake itakuwaje na nini, unaona. Kwa hiyo akafika pale hotelini kukutana yule na kwa mujibu wa maelezo ya yule reception, kukutana pale, akamwambia bwana vipi mwana uko hivi? Akaniambia mimi nimekuja hapa, kabidi amuelezee kama mwanamke mwenzie. Kama lakini mimi ninachofikiria sasa hivi bwana akishafika hapa ndio ongea afu mimi nijiue kwa sababu sijioni kama nina thamani. Kaambia kwa nini ujiue na nini? Basi kama kawaida akampa room, akapanda kule juu, akaenda kwenye room akapumzika. Baada kama saa moja hivi yule bwana akafika pale. Kabla jamaa hajafika pale hoteli, kumbe wife alikuwa tayari amenunua dawa za vidonge kwenye vile ameze aweze kujiua. Kwa hiyo wakati jamaa kabla jamaa hajafika pale, wife akaenda kwenye chumba kile cha hoteli akameza vile vidonge. Umeona bwana? Sasa akawa anahangaika na roho. Na jamaa akafika pale akawa anatoka povu mdomoni. Jamaa kufika pale kuna kufungua hivi akamwona waifu, inavyosemekana waifu anatoka povu mdomoni. Ikabidi sasa aende kufanya nini? Kumkaba kama kublock, kama dawa zingine ziko bado ziko mdomoni zisiende zikaenda kumwathiri zaidi. Wakati kama anamblock hivi ili kama vile anamnaniwa ni amtapishe, si ndio? Bahati mbaya waifu akawa amepoteza uhai. Umeona, akawa amefariki. Baada ya kufariki yule bwana akawa kama vile akachanganyikiwa pale na nini, akaita wahudumu pale waje wamsaidie kumuona kama yukoje, kwa bwana sikia mtu kashafanya nini, amekwisha fariki na wewe hapa huwezi kuondoka mpaka watu wa taratibu zingine zitakazofuata. Yule bwana kweli akachanganyikiwa, akawa na force kuondoka pale, lakini bahati nzuri wakaja mameneja na walinzi wa pale wakamdhibiti ili asiweze kufanyaje kuondoka mpaka askari polisi walipokuwa wamefika pale. Wakachukuzana yule bwana mpaka kituo cha polisi Mabatini. Kwa Mabatini yule bwana akawa yuko chini ya ulinzi, akawekwa ndani. Kwa pale ndani basi Mimi wakati niko zangu na mambo yangu, simu ikawa inaingia ya wife. Nikaona labda wife kawasha simu saizi, alo mke, lakini shangaa anapokea anaongea mwanaume. Akasema hapana, mimi sio mkeo, mimi ni askari polisi, naongea kutoka hapa kituo cha polisi Mabatini, Dar es Salaam. Nikashtuka. Kulikoni tena wife kafanyaje? Na niambia jisikii vizuri. Kwa bwana, hapa kuna tukio limetokea. Tunakuomba huko hapa, mimi niko Mbeya. Na kama uko Mbeya basi nakuomba kwamba kuna uwezekano fanya juu, yani fanya juu chini ufike Dar es Salaam. Sasa ilikuwa muda kama wa saa mchana mchana, bado nilikuwa ndio zangu lunch. Nikaona mbona imekuwa hivi tena vipi? Ikabidi niende kwa mkurugenzi nikamuelezea, akasema basi kama ni hivyo basi ikabidi kwanza tupige tena simu tujue yani ile kwamba exactly ni nini ambacho kimetokea, kwa sababu umepigwa simu na askari na akatumia simu ya wife wako. Hebu tumpige tena simu tujue kimetokea. Basi kweli yule mkurugenzi tukampa simu tukaongea naye, afana kwa bwana, hapa kunatokea kwamba mke wako amefariki na amefariki akiwa hoteli akiwa na mwanaume, na sisi tunapiga hii simu tuko hapa kituo cha polisi Mabatini, na yule mwanaume ambaye amekufa ambaye tumemkuta na mke wako, tuko naye hapa kituoni. Kiukweli nilichanganyikiwa sana, nilipoteza nguvu pale ofisini, sikuwa kabisa na ile taa ile, yani sikuwa na nguvu ya kufanya kitu chochote. Nilijisikia vibaya mno, vibaya mno mno, kwa ambapo kama mtu kikukuta nafikiri nitajua jinsi ambavyo nilivyokuwa nimejisikia. Haikuwa kitu kizuri kwangu kusikia kile kitu, sababu nilikuwa nimpenda sana mke wangu sana. Niliumia mno. Na kwenye kuumia kwangu nilikuwa najiuliza vitu vingi sana. Waifu alikuwa amekosa nini? Kwa sababu nilikuwa namtumia hela kila siku. Kama ilikuwa ni kitu cha kibinadamu kujikizi labda kimapenzi, wewe asingenipigia simu. Sasa nikapiga simu vipi? Naweza nikaja niambia usijali, leo tuna kazi, mimi nasoma mume wangu, mambo haya mimi yani wala siyafikirii. Umeelewa? Kwa hiyo nikawa namwamini mke wangu, lakini nikajiuliza kitu gani ambacho kilimpelekea mpaka yeye akaenda hoteli. Hoteli alipelekwa, alienda mwenyewe au alitekwa akafusiwa kwenda pale, jamaa kaenda kamua. Kwa hiyo vitu vilikuwa vinakuja, sipati jibu, yani nafikia vitu vingi afu mbele ukuta tu kwamba nini yani chanzo cha ambako kupelekea kwangu kufariki. Hii kitu ilikuwa ikinitesa mno, maswali mengi hapo kichwani hayana majibu, yakawa yanazidi kuniongezea pressure na mimi kujifanya nizidi kujisikia vibaya zaidi na zaidi. Basi ikabidi pale tukakaa kikao cha muda mfupi pale kwenye ofisi. Tukatoka pale ofisini tulikuwa mimi, HR, wanasheria wetu ofisi, mkurugenzi pamoja na mke wake mama ofisi. Kwa hiyo mkurugenzi akasema kwa sababu nani muhasibu amepata dharura na yeye pia ameenda kwenye mashamba yake kusame, ikabidi tuchukue, akasema tu saini tu vocha, alafu yeye atatoa hela, akija muhasibu ataiclear. Basi ikabidi tutoke pale, na ikumbukwe muhasibu ndio yule rafiki yangu ambaye kumbe ndio yeye yuko Dar es Salaam. Sasa akaniambia kanya naenda Same. Basi tukatoka pale tukafunga safari, tukapanda ndege, tukaja mpaka Dar es Salaam. Kwenye majira kama ya alasiri hivi, tukafika Dar es Salaam moja kwa moja mpaka kituo cha polisi Mabatini. Fika pale Mabatini kituo cha polisi, nikakutana na askari polisi, nikajitambulisha pale pamoja na watu ambao nimekwenda nao. Akaniambia bwana sawa, karibu na mtuhumiwa tuko naye hapa ndani. Nashukuru nilipofika pale nikakutana na mkuu wa kituo ambaye mtu mzima kama baba yangu. Kwa hiyo kwa sababu yeye alikuwa anajua uzito wa ile tukio, alinipokea vizuri, akanipa ushirikiano tosha. Umeona, kwanza kama vile mfariji, akaniambia pole sana kijana, mambo yameshatokea, wewe ni mwanaume, itabidi ujikaze na nini. Nikamwambia sawa. Basi kweli akanipa kiasi cha tukio lilivyokuwa limetokea, nikamwambia mtuhumiwa yuko hapa ndani. Nilikuwa nimeomba sana kuonana na mtuhumiwa. Kisheria akaniambia hairuhusiwi, lakini nikamwambia mzee, mimi naomba tu nimjue tu mtuhumiwa. Inawezekana hali ambayo ninajisikia, inawezekana naweza nikaondoka hapa na mimi nikaenda nikafa, alafu sijamuona mtu wangu ambaye alikuwa anafanya mambo na wife wangu. Kwa hiyo ile kauli ilikuwa nzito. Sasa pale akatumia tu busara, kwa sababu kisheria ilikuwa haitakiwi. Bwana kaenda akamtoa. Alikuja kumtoa kuja naye pale counter, namuona ni yule rafiki yangu ambaye ndo muhasibu wetu pale ofisini. Kwa kweli mama mkurugenzi, mkurugenzi wangu, mwanasheria pamoja na HR na mimi mwenyewe, wote kwa pamoja tukapigwa na butwaa. Mimi alinipa maswali mengi kwa sababu nilikuwa nafahamu mambo mengine nje ya kazi, sababu kwa rafiki yangu, hasa mahusiano ambayo akayapitia yeye pia. Nikajiuliza amewezaje kufanya hiki kitu wakati yeye mwenyewe anafahamu uchungu wa mapenzi. Kwa kweli nilijisikia vibaya, kama nimepoteza nguvu pale kituo cha polisi, na baadaye nikaona kiza, nikapoteza fahamu. Umeona? Kupoteza fahamu ya kushtuka baadaye.
Basi kabidi niko hospitali, nimezunguka, nilikuwa niko hospitali pale Sinza, nikapata fahamu pale, nikaomba tu kwamba kuna uwezekano basi niende nikaone mwili wa marehemu. Wakanichukua pale mpaka Mwananyamala hospitali kwenda kuona mwili wa marehemu, nikaona mwili wa mwanamke wangu. Kweli niliumia kwa sababu alikuwa amependeza sana, unaona ule mvuto wake uliongezeka maradufu, kwa sababu ile ya Dar es Salaam ilimpenda, nilijisikia vibaya mno, roho iliniuma sana. Na baadaye ukafanya uchunguzi, baada ya postmortem tukaruhusiwa kwenda kuuzika ule mwili mjini Arusha, na kwenye vile vipimo vilivyofanyika vikaonekana kwamba mke wangu alikuwa amemeza dawa ambazo ndo zilimpelekea kifo, lakini hakuuawa kwa mtu wa kumuua, ila zile dawa ndo zilifanyaje, kwa hiyo kama vile alijiua. Kuna dawa ambazo alikuwa kameza tofauti tofauti nyingi, kwa hiyo baada ya tiba tena ikawa sumu ndo zilizopelekea kifo. Kwa hiyo kesi kule mahakamani yule bwana akaonekana kwamba hana hatia. Umeona, akaonekana hana hatia, akaachiwa. Lakini tuliporudi Mbeya, mkurugenzi, kwa sababu tukio lile liliona na ya kupendezwa pia na ile tukio, yule bwana akaachishwa kazi kwenye ile ofisi pale. Na mimi pia urafiki na bwana ukawa umeisha. Na inasemekana baadaye alikuwa kahama kabisa Mbeya. Sijui alielekea wapi. Mpaka leo sijui ameelekea wapi. Sijai kumuona tena katika macho yangu, na namba za simu pia alibadilisha. Kwa sababu kuna kipindi mimi nilimtafuta kuona kwamba yameshatokea yaliyotokea, sisi kama binadamu tukae tuzungumze tuwe sawa, lakini sikuweza kumpata kwenye simu tena na sijui alielekea wapi. Na ndo hapo baada mimi mpaka kufika hapa EFM, jambo la kwanza kabisa watu wajifunze kuwa na marafiki ambao sahihi. Jambo la pili ambalo limeleta hapa, kuna pia natumia platform hii kuwaambia ndugu, kwa sababu sasa hivi ndugu wananisumbua sana, wanataka kumchukua mtoto marehemu ambaye sasa hivi ndugu wa yule mke wangu wanataka kumchukua mtoto ambaye nilimkutana na marehemu, ambaye sasa hivi kiukweli yuko darasa la pili, na yeye mimi anajua ndo baba yake na ananipenda sana. Na mtoto ni wa darasa la pili lakini ana akili na kuna baadhi ya vitu anavijua. Kwa hiyo akasema mimi kuondoka hapa sitaki, nataka nibaki na wewe. Kwa hiyo kitu hii kauli inaniumiza sana sana sana, na ndio maana sasa nimetoa platform hii kuomba ndugu, kama unanisikia sasa hivi, tafadhali mtoto awaniachie, mimi nitamsomesha mpaka atakapomaliza elimu yake ya msingi. Kwa hiyo natumia hii platform kwanza kuwasihi Watanzania wenzangu wote wawe makini sana na marafiki zao ambao wanapaka kwenye familia zao moja kwa moja. Lakini pia naomba kutumia platform hii kuambia kwamba ndugu wa marehemu mke wangu, huyu mtoto mimi naomba waniachie, kwa sababu mtoto baba yake alishakimbia siku nyingi, na mimi na amjui, na nimemkuta akiwa mdogo, nimemlea mimi pamoja nikana mama yake mpaka amefikia hapa sasa hivi kwa darasa la pili, umeelewa eh? Anasoma shule nzuri tu, mnamsomesha shule nzuri tu. Nilikuwa naomba uniachie kwa sababu mtoto kama faraja yangu mimi kwa sasa hivi, na promise hapa, hata kama nitaoa mwanamke nitamwambia kabisa kipaumbele cha kwanza ampende huyu mtoto, amheshimu, amjali, kwa sababu mtoto ameweka alama kwenye maisha yangu, na kuna nikimwangalia kuna vitu ambavyo mimi nikimwona mtoto vinanijia kwenye kumbukumbu zangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu ndugu wa marehemu mke wangu, mtoto mimi wanaachie, nikae naye nimsomeshe, na kisha nitamsomesha mpaka mwisho wa elimu yake, mradi tu Mwenyezi Mungu aniweke hai. Yeah, hiyo ndio kwa ombi langu kubwa sana. Mimi naambia vijana zangu kwamba tunapoamua kuoa, sababu tunakuwa tuna marafiki, tuna ndugu, tuna jamaa, lakini inapokuja swala umeoa, tuangalie sana sana watu wa kuwa nao karibu na kuwakutanisha na kuwazoesha kwenye familia zetu. Unapokuwa unaoa lazima vitu vitambue, unaelewa? Sababu tukio mimi nimekuta mimi leo, kesho au kesho kutwa linaweza likamkuta mtu mwingine kwa upande mwingine. Can you imagine mtu ambaye mimi alikuwa bosi wangu, mimi alikuwa rafiki yangu, lakini aliweza kufanya hivi vitu na nilimwamini, kumbe alikuwa anaficha makucha. Kwa hiyo mimi naambia tu ndugu zangu, vijana wenzangu ambao wengine labda wanategemea kuoa hivi karibuni au kwenye wameoa, mtu ambaye yuko ofisini pale, mjua naye ofisini tu, hata kama mtakuwa marafiki kiasi gani, yani urafiki uishe tu ba na sehemu nyingine, lakini sifike kipindi mkazoeshana mpaka kufika nyumbani, unakuwa na madhara makubwa sana. Sio wote, lakini na kanuni mbili. Kanuni ya kwanza naweza nikasema usimwamini mtu yoyote. Kanuni ya pili sema usisahau kanuni ya kwanza. Ni hayo. Mimi nashukuru sana na nimefurahi sana kuja hapa leo. Shukrani sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.